Poa poa.
Leo mna kibarua kizito tena mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatuna kibarua kizito. Sisi hatunaga kibarua kizito. Yaani kwanza unapokutana na Simba ni bora hata ukutane na Manyema. Bora ukutane na Manyema atakupa upinzani, lakini sio Simba.
Wamecheza vizuri kwenye
Sasa wewe unaangalia kucheza vizuri kwa jana kwa juzi, wakati unaangalia kabisa katika historia ya mpira Yanga kamfunga Simba mara nyingi kuliko yeye. Tumechukua vikombe vingi mikononi mwake kuliko yeye. Alafu unajiuliza kuhusu historia, historia ya nini au amecheza lini? Sisi tunaangalia kwamba katika mfumo mashindano ya tunavyokutana naye tumemfunga mara ngapi kwenye ligi na kwenye ngao ya jamii mara ngapi? Kwani nimechukulia ngao ya jamii mara ngapi kwake? Baki tubaki msimu uliopita ule pale ile kabla hajachukua yeye, baki nimechukua kwake. Zote anawapiga Mayele na Aziz Ki. Kwa sasa unapouliza kwamba wewe sijui yani yule pale mimi naenda kuchukua pointi tatu zangu, naenda kumfunga magoli matatu, alafu mimi naondoka. Wewe niulize hivi, finali unakutana na nani?
MZEE WA MASHUKA.
Yaani ndio swala kuniuliza mimi.
Tunaanza nusu kwanza kabla ya fainali.
Nakwambia hivi, niulize hivi kwamba finali unakutana na nani na unamfunga goli ngapi? Lakini masuala kuniuliza kwamba unakutana na 58 na nani. Hii hapa bora ukutane na Manyema. Yaani bora ukutane na Manyema kuliko Simba hii.
Umeona kina Fernandez.
Fernandez nani?
Fernandez.
Fernandez nani? Taja majina yote. Usikati, taja majina yote.
Huyo ameshamuelewa.
Bwana taja jina. Wewe usitaje tu Fernandez, taja jina. Taja jina.
Uliwaona lakini.
Nimesema hivi, taja jina, usitaje Fernandez. Anza mwanzo ndio umalizie mwisho.
Deborah Fernandez.
Demu hapa Pacome.
Wewe acha basi.
Nakwambia leo hii ndio itafahamika kati ya Pacome na Debora kwamba ndoa inafungwa saa ngapi.
Hivi MZEE WA MASHUKA, kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya kusema hivyo?
Mimi kinachonipa jeuri, mimi kinachonipa jeuri kwanza moja, namba moja na Diarra. Unanielewa? Una nukuu namba moja na Diarra. Namba mbili na ya Okwasi. Namba tatu na Kibabage. Namba nne na Baka, namba tano Jobu. Namba sita na Aucho, namba saba na Nzengeli. Namba nane na Mudathir, namba tisa na Dube. Namba 10 na Aziz Ki, 11 na Pacome. Sasa je, kwa wewe mtu anatokaje? Mtu anatokaje?
William anakupa buyu kidogo.
Ubuyu umerudi.
Ubuyu umerudi.
Ubuyu umerudi.
Leo mmekuwa hamjajitokeza kwa wingi sana leo uwanjani, au muda bado? Manake naona mahudhurio sio mazuri, au mnaogopa?
Leo ni siku ya nane nane. Watu bado wako kwenye sherehe za nane nane. Hakuna mtu ambaye anaogopa. Wewe unaona kabisa kwamba je, ukiniuliza kwamba nyie hamjatokezea vizuri, je, wao wametoka vizuri?
Nyinyi ndio mchezo. Nyinyi ndio mchezo.
Si ndio wenye mchezo? Na ndio maana sisi tuko wengi kuliko wao. Wewe angalia tu hapa hapa tulipokaa. Angalia wana Yanga wako wangapi na wana Simba wako wangapi.
Spidi ya Mutale haikuogopeshi leo?
Nani?
Spidi ya Mutale, Joshua Mutale haikuogopeshi?
Anacheza namba ngapi?
Winga ile Mutale.
Winga ya kushoto ya kulia?
Kokote inapiga ile.
Basi huku kuna Kibabage, huku kuna ya Okwasi.
Hakuogopeshi Mutale?
Hawezi kuniogopesha hata siku moja. Yaani nakwambia hivi. Yaani wachezaji wa, yani mechi ya leo naenda kucheza leo. Yaani bora ukutane na Manyema, inaweza kukupa upinzani kidogo kwa sababu ni watu ambao hawajui kuliko hawa. Hawa kidogo ndo wanajitutumua. Wewe unapotoa wachezaji 16 unaingiza wachezaji 16 alafu unataka kuja kupambana na Yanga. Unataka alafu sasa mbaya zaidi kwamba wale ndo hawaijui dabi. Hilo hawaijui dabi. Wachezaji wetu wanaijua dabi. Si unanielewa? Wale dabi hawaijui. Sisi wachezaji wetu wanaijua dabi. Kwa hiyo wanajua waicheze vipi, waimalize vipi. Sasa wewe unapokuja kukutana, ndio maana nasema hivi, kuwapanga mechi ya kwanza wamekosea sana.
Umemsikia Fadlu alivyosema, alisema kuwa haogopi Yanga. Ni mchezo wa kawaida sana.
Kwa matakwa lazima yani hiyo kauli lazima iongee. Kwa sababu gani nakwambia? Huyo lazima aongee kwa sababu ili kwa ajili ya kuwapa imani mashabiki wao kwamba wana kocha mzuri. Ila lakini ndio maana ukiangalia kwamba Gamondi alisema hivi kwamba wachezaji wao hatuwajui, tutaenda kuwajulia uwanjani.
Gamondi huyo.
Gamondi alisema hivi, wachezaji wao hatuwajui, sisi tunaenda kuwajulia uwanjani.
Gamondi ana hatari huyo.
Sasa ndo uangalie kati ya huyu aliyesema kwamba hatuogopi afanye nini, alafu na mtu aliyesema kwamba wachezaji hawajui anaenda kwa, alafu wewe usiondoke na kesi na wewe. Angalia hizo kauli mbili. Si mechi hatuiogopi, sisi tunaenda kupamba.
Gamondi amesema kwamba wachezaji wao hatuwajui, tunaenda kuwajulia uwanjani.
Uwanjani.
Alafu pia vile vile ndio maana nakwambia hivi, sisi tuna wachezaji ambao ni wazoefu wa dabi. Wao wachezaji wazoefu wa dabi hawana. Kama wanataka kuleta kidogo at least wapunguze idadi ya magoli. Wachezaji wapya wasiwachezeshe, bora wachezeshe wa zamani.
Wale wote wa zamani.
Yaani wote wa zamani ndio wacheze, ila wapya wakiwaweka. Haki ya mamangu mwanamke Zabeti wa Marekani, Mungu na ngwanja shetani na wauni. Nakwambia hivi, dakika 30 na 30 za kwanza wameshakula chuma tatu. Mimi nakwambia.
Yaani mnajiamini sana leo.
Yaani 100% lazima tujiamini kwa sababu sisi tuna uongozi mzuri. Tuna wachezaji wazuri na pia tuna mashabiki bora. Hata wewe unafikiri unataka sasa hivi TFF wameweka tuzo ya mshabiki bora. Mashabiki watakao kwa wako nani? Sasa tunataka tuonyeshe kwamba sisi wananchi tunataka kufanya vipi katika hii nchi ya Tanzania.
Kule anakufa tatu.
Leo kuanzia yani tatu hizo za kwangu za sasa hivi, ila wakijichanganya zinazidi.
Leo hujachukua hadi yoyote, maanake juzi ulikosa, kuna mechi ya Mamelodi ulikosa kiwanja mbele ya William.
Kuna mtu shabiki wa Simba amesema hivi kwamba nikimfunga ana 500,000 yangu. Hebu oya, we Pacome nitie huyo jamaa huyo. Nitie huyo. Mwite huyo. Njoo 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 hapa.
Huyo ndio kaka huyo.
Njoo hapa, njoo hapa. Ujue sometimes tu tunaenda kwa protocol. Tusiende kwa ajili ya kuanga kumunyunya maneno kwamba huyu jamaa alisema hivi, nikimfunga leo ana 500,000 yangu. Mimi nikamwambia hivi kwamba mimi nikifungwa leo ili shuka langu sitaki kuondoka nalo, lichomeni moto hapa hapa kwa Mkapa.
Ukipoteza leo
Yaani nikipoteza ili shuka langu sitaki kurudi nalo nyumbani, chomeni hapa kwa Benjamin Mkapa.
500,000 ipo?
500,000 ipo. 500,000 ipo, na kweli nilimwahidi mzee wa mashuka, nilimwambia kwamba tarehe 8 ukinifunga nitakupa.
Alilali, alilali.
Mimi nikiahidi hiki sina gamba mbamba. Kwa hiyo ile 500,000 yake ipo, na nimeniahidi kwamba nikimfunga alikosea, amesema nimvue nguo zote pamoja na ishuka, tuchome moto na serikali isiingilie.
Kweli umesema hivyo?
Eh?
Mzee wa mashuka, kweli nakuvua nguo zote.
Yaani anivue nguo. Naongeza kwa sababu mimi nilisema shuka, sasa kaongeza na nguo na sawa, nataka niende kama anavyotaka yeye. Akinifunga anivue nguo na shuka langu atie moto, mimi nirudi kama nilivyozaliwa nyumbani.
Leo maajabu leo.
Ndio nakwambia sasa. Ndio ujue kwamba mimi najiamini 100%.
Na mimi mwananchi mwenzako nitakuwa shahidi wako.
Kwa hiyo serikali hamna kuingilia leo.
Yaani serikali si watakuwepo hapa tena, waweke ulinzi watu wasije wakavamia pale.
Serikali isiingilie. Na mimi serikali isiingilie.
Kimoja kimoja leo.
Ulie
Yaani kimoja kimoja baada ya kingine.
aliyeahidi 500,000 huyu, mimi nakuhakikishia leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya 8 8 unakufa goli 8.
Labda mwandishi,
Na kuhakikishia
Umesikia ndugu mwandishi, ujue hawa ndugu zetu wasiishi maisha ya kukalili. Sasa hivi sio maisha ya kalili. Leo ni siku ya Alhamisi, mwezi wa 8. Sawa eh? Mwezi wa 8 tarehe 8. Na game inacheza saa 1. Sawa, saa 1. Ni vitu viwili tofauti. Mwaka jana mimi nilifunga goli 5, sikatai. Sikatai kwamba Yanga tunaongea kisoka. Sawa, Yanga timu yao iko vizuri.
Ilikuwa tarehe ngapi za goli 5? Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 5.
Tarehe ngapi? Zikawa goli ngapi?
5. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba sikatai, Yanga iko vizuri. Sawa, wana wachezaji wazuri. Lakini mpira kwamba unadunda. Sawa, mpira unadunda. Mpira unadunda. Kwa hiyo leo mimi leo mimi namkanda.
Mpira unadunda lakini sio kwenye tope. Mpira unadunda lakini sio kwenye tope.
Wapi kuna tope?
Yaani Yanga sisi tunadunda tope pa kwenda macho, wanasema sisi tuko tunakaa kwenye jangwa. Tunakaa kwenye nini pale kwenye dimbwi. Sasa tunasema kwamba mpira pale haudundi.
ndugu mwandishi, labda tu kwa.
Okay, shukrani sana.